Shirika la Afya Duniani WHO limeomba msamaha kwa wahanga waliotendewa ukatili wa kingono na baadhi ya wafanyakazi wa shirika hilo waliokuwa wakitoa msaada wakati janga la ugonjwa wa Ebola lililoitikisa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kuanzia mwaka 2018 hadi mwaka 2020. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa jana tarehe 28 Septemba 2021 na shirika hilo, jumla ya wafanyakazi 20 wa WHO wamedaiwa kujihusisha na vitendo hivyo kwa kushirikiana na baadhi ya raia wa DRC waliokuwa kwenye mpango huo wa msaada. Mkurugenzi wa WHO Tedros Ghebreyesus amesema ripoti ya uchunguzi kuhusu kashfa hiyo imebaini visa zaidi ya 80 vya unyanyasaji wa kingono na ukatili wa kijinsia. Mkurugenzi huyo amesema vitu vilivyoibuliwa ndani ya ripoti hiyo vinatia aibu shirika na hata kuthibitisha usaliti uliofanywa na baadhi ya wafanyakazi hao ambao pia watachukuliwa hatua. Aidha, mkurugenzi wa WHO barani Afrika Matshidiso Moeti ameomba radhi kwa wanawake na wasichana waliopata masaibu hayo na kuahidi kuwa hatua kali zitachukuliwa kwa wafanyakazi hao na watumishi wengine wa afya. Akiwasilisha ripoti hiyo, Maliki Coulibaly amesema katika ripoti hiyo yenye kurasa 35 walihoji mamia ya wanawake ambao walifanyiwa vitendo vya ngono kwa lazima. Amesema baadhi ya wahojiwa hao wamekiri kuwa walibakwa na wengine kulazimishwa kutoa mimba baada ya kufanyiwa ukatili huo. Anasema jumla ya maofisa 83 walikuwa katika timu iliyokwenda kutoa msaada kipindi cha mlipuko wa ugonjwa huo. Baadhi yao walikuwa ni maofisa wa serikali ya DRC, mashirika ya msaada kutoka nje pamoja na wafanyakazi wa WHO. Ugonjwa huo wa Ebola uliozuka katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Ituri nchini humo uliua zaidi ya watu 23,000 baada ya kudumu kwa muda wa miaka miwili kabla ya kutangazwa kuwa janga Juni 25 mwaka jana. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.